Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Umi Wabomba. I'm a committee member of the Embrace New Muslim Support Sisters Group. Why did we start Embrace? The committee is a group of sisters who are reverts, and we saw the gap that most reverts, especially, of course, we are concentrating on the revert sisters. We realized that there's a gap in terms of the support system for the reverts. There are very many sisters, once they embrace Islam, they are left on their own. They have no support network. Some of them don't even know where to go and study their deen. Some could be married, they don't even know their rights and responsibilities and all that. And one of the reasons why we really put up is there's a sister who reached out to some of us, and she was saying that she was having big challenges with her deen and how she could seek knowledge, how she could get a support network. She was having issues with her socio-economic issues. So we asked ourselves, what can we do to stand in the gap so that if there are Muslim sisters wherever, they have somewhere they can meet? So that's how we started Embrace.
We normally organize monthly meetups for reverts where they can come and connect with each other and network with each other and share whatever they are going through in terms of challenges that they normally go through in their day-to-day life. And as you all know, when people become Muslims, we face a lot of challenges in terms of kutengwa na familia ama kufukuzwa ama kuchapwa sometimes, or even just the lack of connection with the Muslim community. So we wanted to change that, na tukasema tuunganishe watu wakuje pamoja, wa network, wajuane, waweze kusikia that whatever you're facing is not unique to you and it is faced by many other women.
Naitwa Belinda Umolo. Natoka Kitengela. Tuko na madrasa Kitengela, tunajifunzanga. That's all. Changamoto ya kukua revert ni hiyo tu, kutengwa na familia, kwa sababu unatoka in a Christian family, wanaona ni kama umepotea. That's all.
Nimepitia changamoto tangu nisilimu, kutengwa na familia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu juu bado niko nanyi. Kwa madarasa nasomea hapa na nimesilimu hii mwaka.
Mi nimeslim 2020, but nilifuatilia dini kidogo, nikajua sala zile fupi fupi za kuswali, naweza swali but sijasoma. So mi challenge nimekuwa nayo ni ya my family side yangu penye nimetoka na place nimeolewa, so niko na challenge ya both family. Yeah, but alhamdulillah, mashallah, naendelea, sija give up na Uislamu. Yeah, kuna time nime give up but nikajipea tu moyo, nikaona Uislamu kuna ile kitu napata special. Yeah, so nilikuwa na give up sometime, yes, juu friends walinikimbia wote, my family, but nilikuwa tu na shosho yangu, but shosho yangu alikuwa amepass nini last year, so I'm alone. So mwenye amenishikilia for now ni husband yangu, but I'm having challenge, niko na challenge kubwa sana. Kabla ni slim nilikuwa na mama rafiki yangu, nilikuwa namwambia mi nataka kuslim, nataka kuslim, ananiambia enda tu kwanza ufikirie alafu kuje. So alikuwa ananirudisha. So Friday moja nikaenda, akaniambia twende nikuslimishe. So akanipeleka kwa Sheikh, ilikuwa Kahawa Ndani. Nikaslim kutoka hapo. So kutoka hapo marafiki zangu vile wamejua nimeslim, like nikienda time tuko pamoja, yani hata wanaona je, Wakristo wanaamini Waislamu wako na jini, unaona? So nasema huyu msichana hapana, atoke tu. Time ya kuswali wananicheka juu naelewa vile inakuanga. So nika lose friends wote, kaanza like nilianza new life.
Nimesema by name mimi naitwa Faiza Rukia, sijaslim. So sikuwa nimefuatilia nikiwa mdogo, ndio maana sasa nimeweka nia nafuatilia sasa.
Saa hizi ndio nimeanza kusoma kwa sababu nilikuwa mdogo, hakuna mtu mwenye anafuatilia story kuhusu Mahdi, so nimeanza since last year until this year bado.
Changamoto ile napitia ni kule tu naishi, yani hakuna Waislamu, yani mambo mengi kuhusu Uislamu sipati, lazima nije hapa. Pipeline.
Kwa majina naitwa Saumu Swale, natoka Kitengela. Mimi ni mzaliwa katika dini ya Kiislamu, lakini alhamdulillah saizi niko katika madrasa ambayo iko Kitengela ambayo inajumuisha waliosilimu na walio katika dini ya Kiislamu waliozaliwa, ila wanataka kujibidiisha na kujua nyingi kuhusu dini yao. So lengo letu la kuja hapa ilikuwa ni kuja kukutana na Waislamu wengine, madada zetu, kwa wale ambao wamesilimu na wale wamezaliwa katika dini, ili tuweze kutangamana nao, tuweze tukajua changamoto ambao wanapitia. Labda waweza pata una changamoto nyingi, lakini ukimsikiza mwenzako inakufanya yako unaona it's a bit smooth. Yeah.
So alhamdulillah, today we got a good turnout of reverts, and it was beneficial, alhamdulillah. We can hear them talking and sharing and connecting, which is what our main aim is. As the name suggests, embrace. So we're trying to get them to connect and network and know each other and give them the support that they need.
Nimejifundisha kujuana na wamama, kujua mambo ya dini. Tumejifundisha machangamoto zile tunaenda through. Tumejifundisha how to become friendly.
So one of the biggest challenges is, of course, people become Muslims for different reasons, because Muslims are still human beings. So some of the biggest challenges we have, some of the challenges we have faced, is sometimes we have people embracing Islam with the wrong attitude, with the wrong expectations. So that those who come to our sessions expecting handouts, they come to our sessions feeling entitled that once they have embraced Islam, then it's the responsibility of the rest of the Muslims to take care of them. And we have said emphatically that Embrace is not here as a social or economic empowerment program or a charity program. Embrace is here to help new Muslims seek more knowledge, create better networks, know each other, have people who are holding each other's hand, encouraging them to seek knowledge. But we are not here to give handouts.
Kimimi ndasema nimefaidika sana kwa sababu nimehear different stories, nimehear other people's journey, which imefanya nikaona I'm on the right path. And also, whatever they can do, I can also do. Whatever they can't, I can help. And I've learned a lot. I've met a lot of friends. I've met new faces. And I think that is the beauty of Islam. Yeah.
I can advise the reverts to be attending such programs so that they can network with one another, so that they can get to know each other, they can share their problems, they can be able to help each other in whatever they are going through in their journey as new Muslims. They can also get access to information such as where to get Islamic knowledge or how to get Islamic knowledge, and also just making friends and building a community so that the reverts don't feel like they're alone in this journey, and they can have a place where they can feel like they can connect with other like-minded people.